Unajua nafikia hatua naona ni kama vile Mwenyezi Mungu ametusahau kabisa. Nimeenda kazini, nimefanya kazi vizuri, tena kwa kutokwa na jasho la chumvi, nikiamini kabisa kwamba nitapata hata angalau pesa kidogo ya kuiletea familia yangu ili uweze kwenda kuhemea tupate chakula. Lakini ninapokuambia hivi, mke wangu, sijapata hela.
Mume wangu, nilijua walau umekuja na chochote kitu. Tokea jana hatujala hadi sasa hivi, tutaishije?
Mke wangu, nikwambie tu kweli, nafikia wakati haya maisha yananiumiza sana, lakini hakuna namna, itabidi tu tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Siwezi kufuru sana.
Basi mume wangu, haya ni maisha na tutavuka. Kuna wengine huko wanatembelea magari, lakini walipitia huku huku tulipo sisi. Usikate tamaa, ipo siku Mungu huyu huyu atajibu. Sawa? Tafadhali bwana, usilie kama hivyo. We ni wa kiume, ukilia hivyo sasa mimi nitafanya nini?
Mke wangu, usiseme hivyo. Kumbuka wewe ndio unanifanya mimi napambana.
Ukilia hivyo utakuwa dhaifu. Usichoke kupambana tafadhali.
Mke wangu, kwani sisi tumemkosea nini Mwenyezi Mungu? Lakini sawa, nitajaribu tena mke wangu.
Basi sawa, mi ngoja niende nikamwazime hata mama Jamila hapo unga tupike.
Mke wangu, hapana. Mke wangu, mimi nakuomba tu, hebu naomba tuwe na subira, usiende. Umenielewa? Da.
Na bora kabisa nimekukuta na hapo ulikuwa unataka utoke.
Karibu, nilikuwa natoka.
Ah, sawa. Lakini kwa kuwa nimekukuta mimi nafikiri hamna shida.
Karibu.
Hiyo karibu mimi haijanileta. Nafikiri nilichoijia unakielewa kabisa.
Najua mume wangu katoka. Akirudi leo na chochote kitu, nilikuwa nimepanga nikuletee.
Jamani, naomba unielewe. Eh? Iwele na muda gani? Kila nikija hapa hakuna chochote kitu. Kila nikija hapa hakuna chochote kitu. Hivi wewe mume wako ni mume wa aina gani ambaye yeye hapati kila siku?
Kakaangu, nakuletea leo hiyo hela.
Jamani. Hebu naomba unisikilize. Ninachohitaji ni mzigo wangu. Mume wako awe na chochote kitu, awe hana, ninachotaka ni pesa yangu.
Jamani. Huyo mume wako ni mwanaume kweli? Yeye kila siku hapati, kila siku hapati jamani. Ni mwanaume yule kweli? Dadangu janjaruka wewe. Tafuta hata mwanaume mwingine ambaye kidogo ana jamani. Wanawake sasa hivi wapo wengi, wengine wanajiuza wanapata shilingi ngapi ngapi, wanakuja na chochote kitu hicho ambacho nyinyi hamna kila siku.
Nakuahidi leo ni mwisho.
Naomba unisikilize. Sikufikiria hata siku moja kwamba ipo siku mimi na wewe tutakuja tuvunjiane heshima. Lakini kwa hiki tunakuelekea naona tunakwenda kuvunjiana heshima kabisa.
Kaka, tusifikie huko kudhalilishana. Nimekwambia mume wangu akirudi nitakuletea hela yako. Najua unanidai.
Naomba unisikilize. Ninaondoka. Nitakaporudi naomba nikute mzigo wangu. Sijui umenielewa?
Sawa. Mume wangu,
Niambie.
mi naona haya maisha yanazidi kuwa magumu hapa ndani. Nimekuja na wazo.
Wazo gani?
Mume wangu, mi nilikuwa nataka nikupe mtaji.
Unajua mke wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Wakati wa masiara mke wangu, tuyaache tu masiara, yote masiara. Yaani wewe mtaji wako wenyewe ni 2500. Huu wa mboga mboga. Sasa umepata wapi hela wewe kunipa mimi mtaji?
Mume wangu, hapo ndo unanidharau sasa. Mi nimekwambia wewe unabidi ukubali. Mi nakuonea huruma. Wewe huoni maisha yanazidi kuwa magumu.
Unajua swala la kunionea huruma mke wangu, sawa, nisikilize. Swala la wewe kunionea huruma mimi, sawa, ni haki yako kwa sababu mimi ni mume wako, sawa? Napambana. Lakini hutaki kunionea huruma sana, unataka uniombee. Dua yako wewe mimi napoenda kwenye mihangaiko yangu ndio inanipa mimi riziki ya kuleta ndani.
Mume wangu, najua nauza mboga mboga, lakini mpaka kufika hapa nikakwambia tayari nimefikiria.
Lakini mimi niko tayari. Kama hiyo pesa ya kufanya biashara ipo, basi niko tayari kufanya biashara.
Basi vizuri, asante kama umepokea.
Ila niko na swali. Unajua ni muda sasa mimi sijafanya biashara. Wewe ulikuwa umebuni nifanye biashara gani?
Walau uwe chinga tu. Mi nimechoka ya maisha bwana.
Mke wangu, ufanye kitu kimoja, sawa? Mimi siko mbali na wewe.
Ah.
Vipi huko?
Oh.
Ni mchepuko eh?
Hapana, ni mume wangu anapiga.
Afu kule hatujawahi kuzungumza hicho kitu. Umeolewa?
Ndiyo, nimeolewa na mjinga mjinga mmoja tu hivi.
Mjinga mjinga? Afu kakubali kuolewa naye.
Yeah, ni chaguo la wazazi wangu. So nadhani ningefanya nini?
Na nakusumbua kweli. Wewe umeolewa afu unauza mchicha.
Ndio maana nikakwambia ni mjinga mjinga, haelewi nini maana ya mwanamke, hajui thamani ya mwanamke, hajui chochote. Zaidi tu wazazi wangu walimuona eti ni mtu mwema.
Anyway, tuachane na hayo. Umenikurupusha kweli. Vipi? Kuna tatizo?
Yeah baby. Yani baby. Nilikuwa nina shida kidogo kama nilivyokuambia kwenye simu. Shida yani nilikuwa nahitaji unisaidie kama 500,000 tu.
Una shida na? Nitakupatia.
Hebu subiri kidogo. Umesema kweli au sijasikia vizuri?
Sasa mwanamke mzuri kama wewe nashindwaje kukupatia 500,000?
Oh baby, asante. Kwa kweli umekuwa mkombozi wangu sana jamani. Yaani Mwenyezi Mungu ana makusudi yake kuwaleta watu muhimu kwenye maisha yangu kama wewe. Nashukuru, sikutegemea itakuwa rahisi.
Na imani sasa hivi utakuwa uuzi mchicha tena.
Kwa kweli. Sasa kama kila kitu nakipata, mchicha tena wa nini baby jamani?
Unajua ulikuwa unajidhalilisha sana.
Sasa nifanyeje? Ndio maisha ya mtu nilichaguliwa na wazazi. Habari yako Chinga?
Umeniita?
Umenisikia? Habari yako Chinga.
Mke wangu, hebu subiri kwanza. Hivi hata kama mimi ni chinga kweli, mke wangu, leo hii imefikia hatua ya kunivunjia heshima kabisa huko nyumbani, si ndio? Yaani wewe leo hii ni wa kuniita michinga, mume wako.
Mume wangu. Mume gani? Hebu niangalie. Hivi unaweza kuwa na mwanamke kama mimi?
Mke wangu, sawa, sitaki kujua ulikotoka, ila kwa hapa tulipofikia, mke wangu, nilindie heshima yangu basi.
Kwa heshima gani? Ah? Hivi wewe wakiita wanaume Wanaoweza kunimiliki mimi. Na wewe unaweza ukatoka? Eh? Hivi ni wewe kabisa unaweza ukajisema kabisa una mwanamke design yangu. Kweli? Unihudumii. Hujui nakula nini? Hujui navaa nini? Hujui napendeza hivi kwa staili gani? Alafu unaona unajiita ni mwanaume?
Hivi mke wangu, umekosa matusi yote ya kunitukana? Yaani umeona hata kuniheshimu tu kwa huu muda ambao umenikuta na mawazo yangu kichwani. Na kuomba basi, kwa sababu umenikuta nawaza vitu muhimu sana kichwani.
Sawa, sikiza nikwambie. Pia sihitaji kujua nini unachokifikiria. Umiza kichwa changu bure kwa sababu nimechoka sana.